Hawajaungana nao. Lamma yalhaku bihim wa huwa al-azizul hakim, na yeye ndiye mwenye uwezo wote, mwenye kushinda na mwenye hekima. Wafasirina, maulamaa na maimamu wa hadisi wameeleza hadisi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya maelezo ya aya hii ya Quran. Mimi nainukuu maneno yale yaliandikwa katika kitabu kilicho ni sahihi kabisa baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Bukhari, asahul kutub baada kitabillah. Katika Bukhari kuna hadisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, aya hii iliposhuka masahaba wanasema tulikuwa tumekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliona kwenye masahaba na akaweka mkono wake juu ya bega la Salman Farsi na akasema kwamba lau kana al-imanu muallakan bisuraya lanalahu rajulun au rijalun min haulai. Kuna sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nani hawa ya Rasulullah utashuka kati yao tena? Anajibu nini? Anaweka mkono wake juu ya mbega la Hazrat Salman Farsi radhiallahu ta'ala anhu, na anasema kama imani ingetoweka na ingepaa kwenye suraya, nyota ya suraya, basi mtu mmoja au watu wengi miongoni wa watu hawa wataileta tu tena katika dunia hii. Maswali yalikuwa yanaweza kuulizwa mengi kutokana na aya hii, na ni hikma na busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshajibu haya yote kwamba je, utakuja wewe mwenyewe? Na Quran imeshashuka tena, kuna haja gani ya kuja tena kwa mtu kama ni mwingine? Utakuja katika wakati gani? Ukija tena utafanya nini? Maswali mengi ya aina hii yanazaliwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaliza kabisa haya yote kwa kusema lau kana al-imanu muallaqan bisuraya lanalahu rajulun min haula, kama imani ingepaa kwenye suraya, maana kuna haja na dharura nini? Imani itatoweka mioyoni mwa watu, haitakuwepo, watu wataacha imani. Leo tunaonaje? Hata Waislamu wamegawanyika katika makundi mengi sana, wanahitilafiana, wanafarikiana, ni kwa sababu ya imani au kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema imani itatoweka, itapungua. Okay, kuna dharura gani? Ni hii. Atakaye kuja atafanya nini? Ataleta imani, atarudisha imani kutoka suraya kuingiza mioyoni mwa watu. Ndiyo kazi yake na shabaha ya kuja kwake. Ndiyo jibu la swali lile pia, kuna nini baada ya kuja kwa Quran? Si Quran ipo mkononi mwetu, atakaye kuja atafanyaje? Kwa hiyo maswali ya aina hii yote yamejibiwa katika maneno haya ya Mtume tukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha atakuwa nani, wewe mwenyewe au mwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam amejibu vizuri, anasema miongoni wa watu hawa wa Faris, maana atakuwa na asili ya Faris. Lakini baadhi ya watu wanajaribu kuwadanganya watu ili wasije wakaanza kuunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Wanawaelezea hadithi mbalimbali ambazo zimepingwa na maulama waliokuwa hata kabla ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ambao wote walikuwa Waislamu, walikuwa na cheo kikubwa kutokana na utaaluma wao, kutokana na kujua hadithi, kufahamu dini. Wao wameshaeleza kwamba riwaya mbalimbali zinazopatikana kuhusu ukoo wa Mahdi haziaminiki. Mimi nawasomeni baadhi ya riwaya ili muielewe wenyewe. Kuna riwaya inasema Mahdi atakayekuja atakuwa katika ukoo wa Bi Fatima. Kuna riwaya inasema atakuja kutoka katika ukoo wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna riwaya inasema atakuwa katika ukoo wa Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna riwaya zingine ambazo zinaeleza mambo ya namna hii, na riwaya hii moja nimesema mbele yenu katika ukoo wa Hazrat Salman Farsi, miongoni mwa watu wa Faris wa Ajemi. Sasa utaamini riwaya gani? Na Mahdi akitokea leo akiwa katika ukoo fulani, si riwaya zingine zote zitampinga, utaenda wapi? Kwa hiyo maulama wenye busara na hikma wameshaandika na kubali kwamba riwaya hizi haziaminiki, isipokuwa kwamba yeyote atakayekuja atakuwa miongoni wa Waislamu. Sema hii tu, hilo tu linaaminika kwamba Imam Mahdi atakuwa miongoni wa Waislamu, basi inatosha. Na kwa fadhila za Allah, ukoo wa Sayyidina Hazrat Ahmad alayhi salatu wassalam ni ukoo wa Bwana Hazrat Salman Farsi radhiyallahu ta'ala anhu. Na nimewasomeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii inapatikana katika Bukhari ambacho ni kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, na riwaya zingine zote zipo katika vitabu vingine mbalimbali ambavyo riwaya zao haziaminiki mea kwa mea kama ya Bukhari. Kwa hiyo ni juu yenu, mnaelewa vipi? Mnataka kuelewa au hamtaki kuelewa? Na kuna alama zake, si ukoo tu. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kutangaza madai yake, alipoeleza kazi yake na kuja kwake, alikuwa mtu peke yake. Maulama wakubwa wakubwa wakiwemo mapadri, wakiwemo Mayahudi, Mabaniani, Wasinga, Waislamu walimpinga kweli kweli, na walianza kusema kwamba sisi tutamwangamiza tu katika siku moja tu, mti huu ni wa siku chache tu, atakufa tu, utakufa, utakwisha. Lakini kitu gani kimeleta ujumbe wake mpaka kwenye kijiji hiki cha Kilosa? Na wafuasi wake wa Mahdi huyu wapo katika Kilosa, wameshajenga misikiti. Kuna kitu gani? Kama si wa Mwenyezi Mungu, haikutoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ujumbe wake umefika wapi? Na yeye mwenyewe mwanzoni alitangaza, anasema Mwenyezi Mungu ameniambia, ingawaje hawa watu wananipinga, wananidharau, wananisumbua, wananikataa, wananitolea fatwa za kufuru, lakini Mwenyezi Mungu ananiambia kuwa mimi nitafikisha ujumbe wako mpaka pembe zote za dunia. Ujumbe huu, ufunuo huu wa Mwenyezi Mungu, je, umeshatumia barabara au bado? Mnaweza kuelewa? Je, kuna sehemu ya dunia leo ambayo mfuasi wa Masihi huyu na Mahdi huyu hayupo, haonekani? Na ujumbe wake leo na watangazieni unafika kwenye kila pembe ya dunia kupitia mtandao wa MTA, kupitia mtandao wa TV, internet, fax na programu zake, madai yake, ujumbe wake unaelezwa masaa 24 katika dunia nzima. Ni nani alimwezesha kufanya hivyo? Kuna mtu yupo ambaye anaweza kufanya hivyo? Na Waislamu wanaelewa vizuri kwamba watu kadhaa walidai kuwa Masihi, walidai kuwa Mahdi. Wako wapi wale wote? Je, hawakuangamizwa? Na kama mwingine wote wameshaangamizwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kama ni yu mwongo, mimi nitamaliza, mimi nitamwangamiza, nitamuua mwenyewe. Kama Waislamu wanasoma Quran wanaelewa vizuri, lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba hata kama wewe ukisema neno moja tu kumzulia Mwenyezi Mungu, basi tutamshika kwenye shingo lake, kwenye mkono wake wa kulia tutamkatia shingo lake.
Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatahadharishwa na Mwenyezi Mungu kwa kiasi hiki kwamba hata wewe ukimzulia neno moja tu tutakukatia shingo lako. Ni nani mwingine mkubwa zaidi na mpendwa zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna ujumbe hapa kwa ajili ya Waislamu hususan hasa watafakari kidogo, kama Masihi na Mahdi huyu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian si kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si mjumbe wa Mwenyezi Mungu, si Mahdi wa kweli, kwa nini anasaidiwa na Allah ilhali Qur'an inasema inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya, sisi tunawasaidia wale tu ambao ni mitume wetu, ambao ni mitume wetu, wallazina amanu, na waaminio wetu. Vingine Mungu anasema tunawaangamiza kabisa. Sema ma minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote kati yetu ambaye anaweza kutuzuia sisi kwa ajili ya kumuangamiza yeyote mwingine. Ingewezaje watu wanaanza kusema leo mti huu ulipandwa na Uingereza, Waingereza ndiyo waliomsimamisha Mirza Ahmad, Mirza Ghulam Ahmad, na walikuwa wanamsaidia, ndiyo ujumbe wake umeenea duniani. Kauli hii ni ya upumbavu wa hali ya juu kabisa, inapinga Mwenyezi Mungu. Kauli hii inampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inapinga dini tukufu ya Kiislamu, kwamba je, Waingereza hawa wazungu au mtu yeyote ana uwezo mkubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Kana kwamba hawa watu walikuwa wanamsaidia Mirza Ahmad alayhi salatu wasalam ndio akafaulu, na wengine wote walishindwa mpaka Mungu wa Waislamu. Watafakari na waombeni sana mutafakari humu kidogo. Huyu Masihi Mahdi ni wa kweli kabisa, na Mwenyezi Mungu anamsaidia, na ujumbe wa Islam, ujumbe wa dini tukufu ya Islam na ujumbe na mafundisho hasa ya Quran yanasambazwa na yanaenezwa duniani kote leo kwa kupitia mkono wa Masihi na Mahdi huyu na khalifa wake. Anawahutubia wanadamu wote wa dunia hii, wakiwemo wa Asia, watu wa Asia, watu wa Afrika, watu wa Amerika, watu wa Canada na kaumu mbalimbali wanaendelea kujiunga. Ni nani anamwezesha? Tafadhalini sana mtafakari humu. Huyu ni Masihi wa kweli, ni Mahdi wa kweli wa Mwenyezi Mungu ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwakusanya Waislamu wote kwenye mkono moja, chini ya bendera moja la Kiislamu, chini ya uongozi mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna mtume wa kudumu, hakuna mtume wa kuwa na uzima wa milele zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pekee ambaye anastahili awe uzima wa milele. Ndiyo tunatangaza uzima wake, uhai wake wa milele. Maana yake ni mafundisho yake na ujumbe wake utadumu mpaka siku ya Kiyama, na utaingia kwenye moyo wa kila mtu inshallah, kwa fadhili za Allah. Na swali la pili lilikuwa hivi tu, lengo kuu la kuja kwa Mahdi nafikiri nimeshaeleza, kuhuisha na kuimarisha dini tukufu ya Kiislam na kufikisha ujumbe wa dini tukufu ya Kiislam mpaka pembe zote za dunia. Na kwa msaada wa Allah tunaendelea. Tumesha tafsiri Quran lugha katika zaidi ya 68, na Waislamu leo wanatawala nchi zaidi ya 55 na hawajaweza kufanya hilo. Na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya pekee inayofanya kazi hii ya kusambaza na kueneza mafundisho ya Quran katika lugha mbalimbali ya dunia nzima. Kupitia MTA tunaeneza programu yetu yote kutafsiri vitabu katika lugha mbalimbali na kuwafikishia ujumbe wa Quran na Islam katika lugha yao. Tumesha tafsiri katika lugha zaidi ya 120, na tuna nia na shabaha ya kutafsiri Quran zaidi ya lugha zile ambazo zimetafsiriwa Biblia ndani yake. Na idadi ya tafsiri ya Quran inshallah zitapita, zitazidi kuliko tafsiri ya Biblia na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kuwafikishia watu ujumbe wa Islam, tumesha tafsiri ujumbe wake kwa maneno yake mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika lugha zaidi ya 120. Hii ndiyo kazi hasa ya Masihi na Mahdi, na tunaiendelea na kwa baraka za Allah, fadhila na fadhili zake, khalifa wake ambaye yupo katika London siku hizi anatuongoza, anasimamia shughuli hizi zote, na ni alama ya pekee juu ya ukweli wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kwamba jumuiya ya ukweli Jamaatul Muslimina wa imamahum, itakuwa jumuiya lakini atakuwa na imamu mmoja tu duniani kote. Hakuna jumuiya nyingine ambayo ina imamu mmoja tu duniani kote. Ndiyo ni alama ya pekee ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Kuna maswali hapa yameandikwa. Moja linatoka kwa Bwana Isa Mgombera, aidha ni Mgombera au Mgombeka. Swali la kwanza anasema, Paulo ni mtume au si mtume? Istilahi ya utume inavyotumika ndani ya Islam na ile iliyotumika ndani ya Biblia. Biblia ziko istilahi mbili za mitume. Wako wale wafuasi wa Yesu, wanafunzi wake, wale pia wanaitwa mitume wa Yesu, lakini sio kwa maana kama mitume wale walioteuliwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hawa walikuwa ni wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya Yesu, walikuwa ni wafuasi wake, lakini hawakuwa mitume wa Mwenyezi Mungu, walikuwa ni mitume. Maana ya mtume pia ni tarishi ambaye mtu anapeleka ujumbe wa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo Paulo hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, bali baadaye alikuja mwenyewe akasema kwamba yeye ametokewa, amemuona Yesu kwenye ndoto. Kwa hiyo akawa